Ah, sema nini?
Nipe mpya.
Wewe ni kakaangu.
Sawa, mimi ndo kaka yako, una kaka mwingine zaidi yangu mimi hapa nile nao.
Eh, bwana.
Niambie.
Sema nakukubali, sema nini? Kuna vitu bwana wanafikiria fikiria, najiuliza maswali lakini sipati jibu. Sema hivi vitu vinakuwa kweje? Eh?
Swali gani? Wewe niulize hapa siku zote majibu yapo yani.
Hilo usinione mjinga, sema kuuliza sasa ujinga wewe.
Ah, wewe ongea tu, kwa huru. Mimi si kaka yako bwana. Utanifichaje sasa?
Haya bwana.
Eh.
Ah, hivi kwa mfano hao watu ambao unakuta mtu amefariki, alafu nakuta siku hiyo wanamtengenezea jeneza zuri, yaani linapambwa, alafu wanatumia pale hela nyingi, watu kula nini hivi hivi.
Wanampiga mpaka suti shela na kila kitu, yani anapendeza mwanzo mwisho.
Ah, ewa ewa, umejuaje?
Mimi nimekuelewa.
Sasa sema nilikuwa najiuliza hivi zile hela ambazo zinatumika pale hivi pale zinazotumika pale msibani hivi, unakuta marehemu ndo kaziacha kwamba hizi hapa zitatumika kwenye mazishi yangu au inakuwa kuweje?
Sasa ataachaje hivyo na wakati yeye mtu tayari ameshafariki? Zile hela ndugu, jamaa na marafiki wanachanga, wakishachanga tayari ndo vitu vile wanapiga bajeti hii ya sanda, hii ya nini, hii ya nini, hii ya magari, sio hapa.
Aya,
Ndio hivyo yani, lakini sio kwamba eti yeye kajipangilia hivyo, hapana.
sema sema kweli, kuna kuta ndugu ndo anachanga kwa mfano kama kaka, mfano
Eh, ni kweli. Kaka, mjomba, shangazi, babu kubwa, babu mdogo, bibi, babu, wote hao ndo wanachanga.
aya aya,
Eh, kwa sababu pale ule ndo msiba wa mtu wao.
oh.
Eh.
Oh.
Kwa hiyo ndio
Ah, yes, sasa kaka, jibu rahisi kweli.
umeona jibu rahisi tu.
Sasa kaka, sasa ningekuwa na wazo moja, sababu ndo ndugu anachanga zile na nini, yaani unafikiriaje kwa mfano wewe si kakaangu hapo tena damu moja?
Eh. Eh. Wewe ongea, mbona unajinani nani? Kwani una uhakika kama mimi kaka yako eh?
Ah, ya.
Mimi ndio yule yule tuli nao, sijabadilika.
Eh, bwana eh.
Ehe, ongea.
Sasa unaonaje kwa mfano ukimpigia baba ukampigia na mama simu, alafu na wewe ukawa naandika mkajichanga changa zile ambazo yani mnategemea kuja kunifanyia mimi siku ya mazishi, kuninunulia jeneza, mkijichanga changa zile alafu baadaye mkanipatia mimi mampunga yote mkanipa mimi, nikaenda kufanyia mambo yangu.
Sasa tufanye fanye hayo kabla hujafa. Tujichange change tukupe hela yako baba. Hizi hapa hizi tunakugea badala ya ile kufa ndo tunakugea sasa hivi.
Yaani mnigie saizi yani nikafanyia mambo yangu tu. Maisha magumu.
Sasa ukifa.
Ah, tajua cha kufanya.